Mwanadada Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe hapa na watu wakatafsiri kwamba ni mdada fulani ambaye anajimwambafai, na hicho ndo sababu kilichosababishwa hadi akaachwa na Rayvanny, kwa sababu yeye alikuwa anajikuta ni mzuri, ni mwanamke bora kuliko hata wanawake wengine. Unajua zile inafikia mpaka point akawa anasema kwamba unajua sisi Watanga huwa hatuachwi, watu wa Tanga huwa hatuachwi. Sasa kile kitu watu wakasema kwamba wewe unaacha kujimwambafai kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anabadilika kila siku, ni mwanaume sio mtu wa kumwaminia kwa 100% kwamba wewe kwake umefika na huwezi ukaacha. Unajua zile wakawa wanamwambia kwamba acha maneno, lakini akasema kwamba lazima niseme kile anachokihisi kwa sababu au anachokifeel kwamba mimi ninapendwa na Rayvanny na Rayvanny hawezi kuniacha kwa sababu sisi Watanga huwa hatuachwi. Unajua zile. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Fahyma ameweza kuandika ujumbe hapa akijimwambafai na kujisifu kwamba yeye ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye kabarikiwa, ni mwanamke ambaye yuko vizuri, ana akili za utafutaji, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye ana sifa zote za kuitwa mwanamke bora. Lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana ukimshambulia kusema kwamba sasa kama ungekuwa ni mwanamke mzuri kama unavyosema wewe mwenyewe, ungekuwa na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny amekuacha licha kuwa ni mzuri. Rayvanny ameamua kukupiga chini licha uzuri wako wote. Kwa hiyo maana yake wewe hauna sifa za kuwa na Rayvanny, that's why akawa amekuacha. Unajua zile. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye page yake mwanadada huyu amekuja kuposti picha kama hiyo unavyoiona na kuja kuandika ujumbe ambao ujumbe ule umeweza kutafasiri kwamba ni kijembe na anajisifu kwamba ni mzuri, lakini wakamwambia kwamba licha ya uzuri wako huo uliachwa. Yeye akaja akaposti na kusema kwamba I love it. Ila mimi jamani, ameposti hizo umbwa akasema kwamba mimi napenda sana umbwa na paka, lakini tambueni mimi lakini ni pisikali sana. Mimi ni mwanamke mzuri sana, tena mzuri haswa. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba sasa hivi huwapendi chui tena, unapenda umbwa sio? Haya bana, endelea. Sasa kwamba pisi yenye matunzo. Sasa kwamba upo na umbwa Rayvanny na umbwa Paula, au sasa kwamba mke wa Rayvanny ni moja tu, wengine wote ni nyau. Wewe ndo mwanamke wa Rayvanny. Wanasema kwamba thanks Fahyma kwa kujikubali kwamba ni mwanamke mzuri. Wanasema kwamba sasa kama ungekuwa ni mzuri kwa nini uliachwa? Hebu acha shobo hizo, usitufanye sisi mataila. Kama ungekuwa ni mzuri usingeachwa, acha shobo hizo. Wanasema kwamba shemeji, wewe ndo shemeji yetu pekee ambayo tunakuamini. Hakuna kama wewe, wewe umebarikiwa na ni mzuri haswa. Wanasema kwamba uzuri gani ulionao? Laiti kama ungekuwa ni mzuri hata tusingekuwa tunasema, lakini wewe huna uzuri wowote. Unasema kwamba Fahyma, move on, hata meneja wako anakushangaa sijui kwa nini husikii. Huo ni ushamba. Move on, achana na huyo mwanaume. Wa nini kila siku unamgombania yeye? Ana kitu gani cha special ambacho wanaume wengine hawana? Kwa hiyo ni bora ukamwacha ukaendelea na maisha yako mengine. Unasema kwamba ara njoo Zanzibar sasa. Unasema yani leo nipo mpweke. Okay, matangazo. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba okay, nimekupata uko vizuri mama. Anasema kwamba Fahyma wewe ni wa moto. Anasema kwamba nice one. Anasema kwamba Kirit. Anasema kwamba mama umependeza, kuna usiofanya na ukajibiwa. Uko vizuri sana, nakupenda wewe, nipe nafasi basi bibie. Anasema kwamba always turning, mashallah, uko vizuri sana Fahyma wetu. Haya ni maoni ya watu, comment za watu wakiendelea ku comment hapa kwenye page ya mwanadada huyu. Anasema kwamba kama upo single Fahyma utafanya basi, wanaandika matusi. Wanasema kwamba na kuona uko shemela wetu, uzuri gani unajidai ndio maana uliachwa, acha upumbavu wewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, ndio comment yako kwenye mitandao. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote ambazo mimi nakuwa napita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack bless.